Swali langu siku ya leo ninalileta na nitawauliza watu maswali, alafu hayo majibu yake ndio yatakayo nisaidia. Kama kuna mtu anataka kuulizwa swali anyoshe mkono. Nani anataka kuulizwa swali? Nani anataka kuulizwa swali jamani? Nani anataka kuulizwa swali? Majibu ya hili swali ndiyo yatakayo nifanya niweze kunani. Jamani, msiogope maswali. Nani anataka kuulizwa swali? Naona Joseph. Okay, Joseph na kwa mute. Unaweza ukajiunmute Joseph. Joseph, swali langu Joseph kwako ni kwa nini umelipa hela ukajiunga na Forsage? Yani kwa nini umelipa hela ukajiunga na Forsage?
Nikushukuru sana kiongozi Goodluck na mimi kupata nafasi ya kuulizwa swali, kwa sababu inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo nayo sababu ya msingi ya kwa nini nimeanza nafanya biashara ya Forsage. Kikubwa ni ndoto zangu. Yaani jibu langu ni simple and clear. My dreams ambazo kimsingi ninaona binafsi kwenye shughuli ambazo nimekuwa nikizifanya, kwenye kazi ambayo nilikuwa nikiifanya ualimu kwa miaka yote 15, pamoja na kupambana nikiangalia umri unakwenda, lakini yale malengo ambayo nilikuwa nayo, zile ndoto ambazo pengine nilikuwa naziota nikiwa mdogo, ikipita ndege nasema ndege ya baba, nikiona gari zuri gari langu. Kadri umri ulivyokuwa unazidi kwenda na ukizingatia miaka hii ya 21, kuanzia umri wa miaka 21 ambao kimsingi nasema ni umri ambao mtu anaanza kujitambua, mpaka kwenye 45 tunasema ndio umri ambao unakuja kujua ukweli, yani it's a time for realistic, na ni umri ambao unatakiwa mtu ufanye maamuzi. So binafsi baada ya kuona kila ninapopambana, nikiamini katika masomo, lakini nikiamini katika kazi, lakini wapi, nikaona kabisa kuna uwezekano mkubwa malengo ambayo nilionayo, ndoto nilizonazo, ambazo zinanifanya mimi nipambane kama kijana ambaye najitambua, nikaona siwezi kuzifikia. So baada ya kupata hii platform na kuielewa vizuri, binafsi ninaamini ni platform pekee ambayo itanifanya nitimize ndoto nilizonazo. So kikubwa hii.
Swali langu hapo hapo. Kwa nini hujaenda kulima? Kwa nini hujaenda kufanya biashara kama Mo Dewji? Hujaenda kufanya biashara kama Bakhresa? Hujaenda kuimba mziki kama Diamond? Hujaenda kucheza mpira kama Mbwana Samatta? Hujaenda kugombea ubunge ili uwe waziri? Yani ni kitu gani kilichokufanya wewe special, kitu gani special ambacho Forsage inacho ambacho wewe umeamua kuacha vitu vingine na kuweka hela yako ili uipate Forsage?
Nashukuru sana.
Kusudi ndoto zako zimekutuma ufanye kitu special. Ndoto zako zimekutuma uweze ukafanya maamuzi makubwa. Kwa nini hayo maamuzi ni Forsage na sio kitu kingine?
Kwanza ni talanta au talent, kwa sababu kila kitu ambacho mtu anakifanya kinategemeana na kipaji ulichonacho. Binafsi nilivyojiangalia kufanya kazi nyingine pengine kwa sababu nilishawahi kujaribu na bado sikuweza kufikia yale malengo ambayo nilikuwa nayahitaji. So kwa namna ambavyo niliangalia platform ilivyo, ukizingatia ni decentralized, ni biashara ambayo mimi binafsi nanifanya malipo yangu napokea mazima mazima, sihitaji kuwa na chenga chenga, kwa sababu kazi nyingine zote ambazo nimekuwa nikizifanya lazima zipitie kwanza sehemu fulani, lazima kuwe na mtu ambaye anaoperate na kufanya maamuzi kwenye malipo ambayo mimi nilikuwa nikifanyeje, ambayo nilikuwa nastahili kuyapata. So kwa sababu Forsage malipo yake ni mazima mazima, lakini ni biashara ambayo haina chenga chenga, haina rongorongo. So binafsi ninaamini ni njia pekee ambayo binafsi inaweza kanifikisha kule ninapohitaji kufika. Kucheza mpira nilijaribu, lakini nikagundua sio kipaji changu. Kufanya biashara kama Mo Dewji Kimsingi inabidi utumie nguvu kubwa sana, lakini wakati huo huo pengine uwe na mtaji mkubwa sana. Sasa ukiangalia Forsage ni biashara ambayo kwanza mtaji ni kidogo, lakini inakupa assurance ya kutengeneza vipato vikubwa. Lakini ni biashara ambayo unahitaji kufanya kazi kwa kushirikiana, lakini ni biashara ambayo sihitaji kutumia nguvu kubwa sana. Pale ni skills tu na kuwaelekeza wenzangu, then baada ya hapo mimi sitaifanya hii biashara milele, kwa sababu ukiangalia biashara anazofanya Mo Dewji, kila siku lazima azalishe, kila siku lazima alale akikaa anaumiza kichwa kujua kesho yake anatakiwa afanye nini, lakini malipo yake au kulingana na biashara anayoifanya ni lazima awe hela anayoipata au mapato anayopata ahakikishe ananunua tena bidhaa au rasilimali kwa ajili ya kufanya production. Sasa hapa kwenye Forsage nilichokipenda mimi ni kwamba unanunua bidhaa yako mara moja, yani unanunua ile smart contract mara moja, then baada ya hapo ni jitihada zako wewe, lakini pia kwa kushirikiana na wenzako na timu yako kwa ujumla, then you make money, kwa sababu hela tayari zipo kwenye mfumo na ukishanunua hununui tena. So ni bidii yako wewe kuuza ile smart contract kadi unavyoweza. Kikubwa ni kutambua majukumu yangu, lakini pia kuweka jitihada kwa kushirikiana na wenzangu. That's it.
Yes, kaongezea hapo kwamba anapenda Forsage kwa sababu ananunua bidhaa mara moja mara moja na hapaswi kununua tena kama biashara nyingine ambazo unapaswa kununua mzigo kila mara. Haya ndo majibu ambayo ameyatoa Joseph ambayo yalimfanya atoe hela yake aingize kwenye Forsage. Je, kuna mtu anajibu tofauti zaidi ya hilo? Kuna mtu mwingine ambaye anajibu tofauti zaidi ya hilo kusudi tuweze kumsikia? Swali ni hilo hilo. Je, kuna mtu anajibu jingine tofauti ya hilo? Yaani ana sababu nyingine tofauti ya hiyo? Hello? Jamani, hello, msiogope maswali. Okay, dada Nimrose. Dada Nimrose, unaweza ukajiunmute. Jiunmute, jiunmute.
Hello.
Yes, tunakusikia dada yangu.
Okay. Kwangu mie alivyosema brother mwenzangu, kiongozi mwenzangu, sawa, lakini kuongezea hapo, ninachokipendea kwenye Forsage, kwa sababu nimefanya kazi nyingi na mie mwenyewe binafsi nilifungua duka kama ya Mangi, lakini siku succeed. Nikafungua biashara ya driving school. Nilikuwa napata faida kubwa, lakini nilikuwa naona most of my time inanibidi mimi niwepo pale pale. Bila mimi kuwepo pale masaa yote, biashara yangu haiendi vizuri, na nilikuwa sijipatia hata muda wa kwenda kujisaidia, so it was a problem for me. Kitu nilichokipenda kwenye Forsage, number one, ni biashara kwenye mtandao. Number two, inanipa muda mwingi sana nikae nyumbani nifanye kazi zangu zingine pia, huku niko online nafanya na hizi na attend meeting, napata elimu na pia napata na prospects online kwa kupitia mtandao na kuweza kuwaalika kwenye Zoom na kuwafanyia Zoom meeting. Hainibidi niende mpaka niende sijui City Mall au niende Mlimani City. No, I am at my home and they are at their place, na tunafanya kazi kama kawaida. Ndio kitu nilichokipendea sana kwenye Forsage. The other thing, yani mtaji ni mdogo sana kulinganisha na vitu vingine. Ukiona yani nilipoingia mie watu waliokuwa wanaingia ilikuwa ni 1200 to up to 1800, lakini leo hadi 30,000 plus wanaingia kwa ndani ya masaa 24. Wakati dukani kwangu mimi nilikuwa nafungua, nilikuwa napata wale wale wateja 10, 20 basi, sio zaidi ya hapo.
Asante kiongozi.
Huyo anaitwa Nimrose kasema alikuwa ana biashara ya driving ambayo alipaswa kuisimamia. Je, kuna mtu mwingine tena? Kuna mtu mwingine anajibu tofauti na aliyosema Mr. Joseph na Madam Nimrose? Okay. Pasco Daniel. Yes, ngoja ni ku unmute, ask to unmute. Yes, kiongozi Pasco, unaweza ukaji unmute.
Niombe radhi kwamba sitaweza kuweka video lakini nitasikika.
Sawa.
Nafikiri nasikika vizuri.
Yes, kiongozi.
Kwanza mimi niseme kwamba sababu kubwa kwangu mimi kuamua kufanya biashara ya Forsage, nimepata Forsage, sijui niseme ni bahati mbaya ama ni bahati nzuri. Mtu wa kwanza kunipa taarifa hizi alikuwa ni Madam Esther, lakini sikumuelewa sana kwa sababu naye alinigusia juu juu. Baadaye nikapata call ya rafiki yangu mmoja anaitwa Mr. Yule bwana hajafanya Forsage mpaka sasa, kiasi kwamba jina lake linanitoka. Sasa unapotaka kufanya kitu fulani, haukifanyi pengine kwa sababu ya uzuri ulioko kwenye kile kitu tu, lakini sababu inayokufanya ufanye kile kitu ina nguvu kuliko uzuri wa kile kitu, kwa sababu vitu ni vingi vizuri vya kufanya. Unaweza ukachagua ni njia gani inaweza kunisaidia kufika haraka ninapotaka kufika. Sasa katika watu wote ambao tuko leo kwenye Zoom, sina hakika kama kuna mtu ambaye anachukia umaskini kwa kiwango changu. Huwezi kuchukia kitu ikiwa hujakiishi. Unakichukia kama umekiishi, umeexperience maumivu yake, umeexperience wakati mwingine aibu ya umaskini inayoweza kuwa ni historical background ambayo kumekuwa na chain ya muda mrefu. Sasa ukiwa kwenye kupambana, pengine kila mtu tangu akiwa mdogo alikuwa na hisia za kupambana ili aje aweze kubadilisha historia. Sasa katikati ya safari tunakutana vitu vingi sana vya kufanya. Tulisoma tukiamini kwamba mimi katika familia yangu ya baba na mama, mimi ni mtu wa kwanza kupata degree. Nikaajiriwa kama mwalimu kwa zaidi ya miaka 6 iliyopita. Katika ualimu wangu nimeshindwa kabisa kubadilisha maisha yangu mwenyewe. Siwezi sasa kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Nilikuwa na mawazo ya kufikiri wakati nikiwa bado sijaingia kwenye maisha ya kifamilia zaidi, nikiwaza kwamba watoto wangu watasoma vizuri, wazazi wangu nitawatimizia mahitaji yao vizuri. Lakini unfortunately baada ya kuingia kwenye ajira ni surprise kubwa nilikutana nayo kwamba hayo mambo hayawezekani tu, ni sawa na mtu kujaribu kupaa na hana mabawa. Sasa before niingie kwenye platform ya Forsage, mimi nilitamani sana kuwa mwandishi wa habari na nilidhani kwamba huko nakwenda kutimiza pia ndoto zangu hizo. Nilikutana na fursa ya network marketing fulani, nikajaribu kuifanya kwa nguvu zote. Nimejoin kwenye ile network marketing and actually I can speak here, it was QNet. Tangu tarehe 11 mwezi wa mwaka 2020, kwa miezi yote hiyo nikiwa naifanya hiyo platform, sikuwahi kupata hata 100 mbovu ya Tanzania kama matokeo. Na nilikuwa naamka asubuhi, ninakwenda nakaa kule, narudi usiku. Kuna wakati nimewahi kutembea kwa miguu kutoka Mkolani zilipokuwa ofisi za ile network marketing hadi Buzuruga. Watu wanaoifahamu Mwanza wanaweza wakaimagine hizo kilomita ni ngapi. Kwa sababu gani? Nimekosa shilingi 500 ya kunisafirisha kutoka Mkolani hadi Buzuruga. Imagine. Na nafanya mambo yote hayo nikiwa na passion ya kufa mtu.
Nikikutana na wewe hunielewi kwenye hiyo network marketing na kuona wewe ni mjinga wa kuanzia, mjinga wa kwanza kwa viwango vyote. Nikiifanya kwa passion kubwa kwa mwaka mzima nimefunga nadhani nilifunga mwaka, nimefunga mwaka nikifanya ile business nikiwa sijawahi kupata matokeo yoyote zaidi kukosana na watu, zaidi ya kushindana na watu. Nakumbuka George amekuja Mwanza sasa baada ya kushirikishwa habari za Forsage Binance, nikiwa na harufu ya habari za Forsage Tron, lakini sijafanya chochote, nikiwa na kichwa changu kinafanya debate kali juu ya ku refuse kuachana na ile network marketing, nifanye habari ya hii business nyingine. Wakati wa mapambano hayo ndani ya kichwa changu ndipo nikaamua kuhudhuria, nikapewa taarifa ya kuhudhuria mafunzo. Sasa naikumbuka sana siku ile tukiwa na Mr. George, Mr. Pasco Nyololo, Madam Loisi na watu wengine wawili nawakumbuka, tulikuwa nao pale Buhongwa nikipata presentation yangu ya kwanza kwenye masuala yanayohusiana na Forsage Binance. Kuanzia mwezi huo wa saba, baada ya mimi kujoin rasmi sasa mwezi wa saba, baada ya kuielewa, niliendelea kuhudhuria mafunzo mpaka nikaelewa, nikaanza hii biashara. Kwa hakika nimekwisha kutana na achievement nyingi ambazo pia hazikuwa kwenye plani yangu, nyingi tu, nyingi sana. Naweza kushare hapa ili watu wajue nguvu ya hii biashara tunayozungumza. Kuna watu wanaweza wakawa tunazungumza hapa wanaichukulia kiwepesi, pengine kwa sababu hawajapata matokeo, na hawajapata matokeo kwa sababu hawajawahi kufanya sehemu yao kikamilifu. Sasa mi baada ya kuelewa kidogo, nilifanya hii biashara kwa nguvu kubwa mno na kwa spiriti kubwa mno. Ninajikumbuka wakati nafanya presentation kwa njia ya simu, naunga dakika 300 zinaisha, nafikiri kabla hizo dakika 300 hazijaisha kwenye dunia, zinaisha kwenye simu. Nafanya presentation nyingi. Naweza kushare kidogo. Nimebadilisha maisha yangu kiasi kidogo, kwamba wakati una experience kama baba wa familia, kukosa fedha ya kutunza familia hata kiwango kidogo sana. Haya mambo unayo share ni mambo ambayo watu wengi wame experience, wanaweza wasijue kwamba ni sehemu ya muhimu sana kwenye historia yao katika kufanikiwa, na ya share ili mtu mwingine aelewe kwamba hatujawa wajinga kukutana hapa kwenye hizi Zoom meeting.
Kaka, una dakika 2. Pasco, una dakika 2.
Nimekuelewa.
Summarize, ehe.
Jambo kubwa nalotaka kuzungumza hapa, the comparing reason ya kwangu ya kufanya biashara ya Forsage, despite mazuri yote yaliyozungumzwa na viongozi waliopita juu ya wepesi wake na uwezekano wake wa kufanikiwa, ni kwamba nina sababu kubwa ya kuchukia sana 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 umaskini, na ningetamani kila mmoja aelewe kwamba tuna nafasi ya pekee sana sasa hivi kutumia project hii ya platform ya Forsage, na hasa kwa kutumia hii project ambayo tunaenda kuifanyia pre-launching kesho. Tunatakiwa tufanye kazi kana kwamba hatuna dakika nyingine mbele yetu kwa ajili ya kufukuzana na siku ambazo zinakimbia bila kujua kwamba sisi tunazikimbiza, ili tuweze kutimiza malengo yetu, kwa sababu watu wengi ambao pia wametureject hatuwezi kubishana nao kwa mdomo, tunapaswa tubishane nao kwa kuonyesha mafanikio. Nashukuru kwa nafasi.
Kwa kweli nakushukuru sana, umeeleza mambo mengi na umeeleza experience yako. Nimejitahidi kuyaandika mambo yote ambayo watu wameongea hapa, nimesummarize, na of course sitamuuliza mtu mwingine, nitaongea. Kuna watu wengine pia inawezekana hajafata cha ndoto, ila amefata uongozi tu. Bwana si huyu kiongozi huyu akifanya kitu mimi nitafata. Yaani inawezekana amefata uongozi. Sasa huyo kiongozi anafanya kitu gani? Basi kwa sababu kiongozi wangu ninayemkubali anafanya Forsage, basi na mimi nitafanya Forsage kwa sababu huyu kiongozi kanisaidia.
Kuna watu wengine kama alivyosema Joseph, yeye amefuata platform kwamba platform hii ni decentralized. Nakumbuka Lightness aliongea juzi akasema alivyoambiwa kuhusiana na Forsage, mtu wa kwanza kumshirikisha alikuwa ni mtu anaitwa Joseph, lakini Joseph alimpinga vikali, na alivyompinga vikali akaenda akamshirikisha baba mkwe wake, sijui baba mkwe wake, sijui mama, nahisi hapo sasa ndo wazazi wake Joseph, ndo wakawa wameingia.
So unaenda
Walivyoingia katika biashara na yeye ndo akaingia.
nunulia mahali.
Lakini sasa hivi yeye kasema kwamba alifata platform, na platform alichosema hii platform ni decentralized. Akienda kwenye platform ya labda ya kampuni, labda ni network ni nini, kuna wamiliki pale, na wale wamiliki either kuna namna moja ambayo wana control mapato, wana control amount ambayo utapokea na itakayobakia kwao. Kuna terms wanabadilisha, kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika makampuni kama ukienda ukachukua ndoto zako ukazipeleka. Lakini yeye amesema kafata platform, lakini kaongelea malipo mazima mazima. Yani yeye kafata malipo mazima mazima kwa sababu labda pengine alipokuwa akifanya kazi inawezekana alikuwa anazalisha shilingi milioni 10 kwa mwezi, lakini yeye labda analipwa shilingi 600,000 au milioni 1. Amesema alikuwa anafundisha. Sasa sijui alikuwa anafundisha shule gani, lakini naamini kwa kufundisha kwake wanafunzi walikuwa wanaleta ada. Sasa wakileta ada, maana yake yale mapato aliyoyapatia ile shule na kile anacholipwa akiendani. Sasa aliposikia kwamba kuna malipo mazima mazima, kwamba nikipata haya yani kwamba nimeleta mtu wa shilingi milioni 1, hii milioni 1 yote naichukua nzima nzima, yani alivyoambiwa malipo mazima mazima, akasema hiki kitu ndio nachotaka. Na hicho kitu kikaja wakati akiwa anawaza ndoto zangu nazitimizaje. Kwa hiyo hiyo habari ya malipo mazima mazima, maana yake ni kwamba hayo malipo yana ndo sababu. Umeona? Kwa hiyo kitu kilichopo tu ni kwamba kuna mtu mwingine yeye kasikia Achievers International akasema hii Achievers International hii kila siku naisikia na wasikia wakina Joseph, sijui wakina Eva, wakina nani, hebu ngoja niingie kwenye hicho kitu ambacho wapo. Akiingia Zoom tu, pengine aliyomleta tu kaingia Zoom kakuta sawa jamaa, basi kaingia. Kuna mwingine kaingia Forsage kwa sababu kuna watu walimfanyia prospecting, walimfuata wakamfanyia prospecting, wakamwambia, wakampanga, wakamweka sawa, akaingia. Kwa nini umeingia? Sasa kuna jamaa walikuja hapa wako vizuri, wanapiga mambo mazuri, wakaingia. Sawa, sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja hapa. Kwa bahati mbaya niliandika kwa Kiingereza lakini nitakitafsiri kwa Kiswahili. Sasa sisi tumelipa pesa kabisa. Ile pesa umelipa BUSD, lakini BUSD kama ni level 4 ulitoa BUSD 160, BUSD 160 ni shilingi 400,000. Kwa wewe ulitoa shilingi 400,000 ukaingia kwenye Forsage. Joseph amesema alichofuata, sijui alianza na level ngapi, lakini amesema alichofuata. Dada Nimrose alitoa hela akaingia kwenye Forsage, akanunua BUSD akaziingiza. Amesema alichofuata. Kiongozi Pasco ameeleza kitu alichofuata, na kila mtu ana kila sababu. Inawezekana kuna mtu alirusha message ya invitation kwenye grupu la darasani kwao, jamaa akamfuata. Kwa hiyo kila mtu ana sababu yake. Okay, sasa naomba niwaambieni kitu ambacho nimewaandalia leo. Tumelipa fedha Tukanunua BUSD, BUSD tukalipa ili tupate Forsage. Tumelipa ili kupata kitu special ambacho watu wengi hawakifahamu. Watu wengi wapo kwenye Forsage lakini hiki kitu hawakifahamu. Watu wengi sana ni viongozi wakubwa, wanaongoza timu kubwa, lakini hawakifahamu. Hawa watu wanajua kufundisha sana blockchain, smart contract, X3 na X4, lakini hicho kitu special hawakifahamu. Kuna watu wana notes nzuri sana, wanaandika notes nzuri sana, lakini hicho kitu hawakifahamu. Kuna watu wana maarifa makubwa sana, wameenda chuo, wamechambua mambo mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo ndani ya Forsage ambacho wamelipa wakakipata. Hicho kitu ndio nataka tukidiscuss leo. Hicho kitu na, niko na tafsiri ya maneno, kitu ambacho ni exclusive. Tunaposema exclusive, hebu ngoja niangalie kwenye dictionary maana ya neno. Ehe, yani ni kitu ambacho kinapatikana hapo tu, yani kinapatikana kwenye Forsage, excluding or not admitting other things. Ehe, yani hiki kitu ni exclusive, hiki kitu unakipata Forsage tu. Yani hicho kitu ndicho tulicholipia, kitu yani kiko exclusive, yani kiko kwenye Forsage peke yake. Hautakikuta kwenye biashara, hautakikuta kwenye ajira, hautakikuta kwenye madini, hautakikuta sijui kwenye kama kuna watu wamesema sijui kuna network walifanya sijui nini nini hiyo, yani hakuna. Ngoja niwaambie kitu kimoja, hata hiyo network haikufanyii wewe, wewe ndio unayeleta matokeo. Kwa hiyo yani wewe usilaumu hiyo, wewe usilaumu hiyo, kwa sababu kuna wengine wamepata. Kwa hiyo anayepata ni wewe na anayekosa ni wewe, kwa sababu hata katika Forsage kuna wengine watapata na kuna wengine watakosa, lakini anayeleta, yani hizi platform hazikufanyii wewe kazi, ila wewe ndio unazifanya zifanye kazi. Sasa narudi kwenye point, hiki kitu ni exclusive, kipo Forsage peke yake. Network nyingi, smart contract nyingine nyingi zilikuja zikaondoka. Mimi smart contract ya kwanza niliyofanya, nilikuwa nafanya smart contract inaitwa Milioni Mane. Milioni Mane haina hicho kitu. Hicho ndicho kitu kilichotuvuta sisi tukaingia kwenye Forsage wakati tuko katika lockdown. Kitu exclusive, kitu special ambacho utakikuta kwenye Forsage. Nashuka. Kumbe sikukiandika. Mimi nitakisema tu. Hicho kitu kinaitwa ownership, umiliki yangu mimi peke yangu. Hicho ndicho tunacholipia. Hicho ndicho unacholipia. Sasa ownership maana yake ni nini? Ukiwa umeajiriwa, wewe ile kampuni sio ya kwako. Wewe ni mfanyakazi. Kwa hiyo utafanya kazi, hela utapeleka kwa wamiliki, watachukua cha kwao, watakugawia mshahara. Hauna umiliki. Ukiwatibua wanakufukuza, ukiwakasirisha wanakupiga warning, watakwambia njoo muda fulani, ondoka muda fulani, kwa sababu wewe ni mfanyakazi. Ukisema wewe una account Facebook au YouTube au Instagram, wewe sio mmiliki wa Facebook. Wewe ni una account Facebook. Wewe sio mmiliki, ila wewe ni yani wewe ni bidhaa. Yani wewe, yani yeye Mark Zuckerberg bidhaa zake ni wewe.
Yani wewe ndo bidhaa. Anakuchukua, anachukua namba yako ya simu, email yako, anampelekea mtu mwingine. Kila siku unatumiwa ma email product hii na afu yeye anavuta hela. Wewe ni product kwa sababu kuna vitu unaandika, watu wanaweka matangazo, yeye anavuta hela ili akufanye wewe uyaone hayo matangazo, uyasome hayo matangazo, uuziwe. Kwa hiyo wewe ni bidhaa, ila amekukamata, yani amekudaka kwenye kile ki application chake. Sasa utajiuliza, Facebook mbona hatulipi? Mbona tuko bure? Mbona tunaitumia bure? Wewe ng'ombe, ukimfuga ng'ombe au kuku, huwa anaenda kujitafutia chakula? Yaani ng'ombe aenda akajikatie majani, ajilipie, alipe mshahara wa wafanyakazi wanaomlisha? Hakuna. Ng'ombe ni mfugo wako. Wewe mwenye mfugo ndio utatakiwa kumlisha ili akupe maziwa. Kwa hiyo wewe Facebook, wewe ndio bidhaa. Yaani wewe ndio bidhaa, wewe ndio unayeuzwa. Wewe ndio, yani wewe siku ukiona uko sehemu haulipi hela, wewe ndio bidhaa. Wewe. Kwa hiyo sasa zile bidhaa zetu, Mark Zuckerberg ana bidhaa bilioni 2.8. Wao wana nani? Wana artificial intelligence. Huyu amekaa online Facebook masaa mangapi huyu? Watu wanalipa hela, wanalipa hela. Google, ukiingia Google hapa, wanataka wewe ukae online ili ukumbane na chochote wanachokuletea kule. Wao wamepewa kazi. Tunawataka hawa watu online. Tunawataka hawa watu wakae online. Tutawakuta huko, tutawapelekea vitu vyetu huko. Kwa hiyo Google anataka uweke. Kama wewe waga unaangalia smart contract, ukibonyeza tu unaona smart contract, NFT sijui zimefanyaje, serikali ya Uingereza sijui inaongelea blockchain muda wote. Wanataka tu wewe ukae unasoma tu, ukae online tu muda wote, ukae online. Mark Zuckerberg kaleta metaverse. Metaverse unavaa linani hapa, wewe unamiliki nyumba ambayo huishi. Yaani unamiliki nyumba, unalipa kodi kwenye nyumba ambayo huishi. Wewe uko hapa, umekaa hapa ndani, lakini unakaa, unaenda disco huko, unaenda bichi, unakaa katika mji ambayo wewe haupo. Yaani shida yao ni wao, wewe ukae, yani wewe ukae huko, yani ukae kwenye mtandao afu tutakuletea, yani sisi tutakuletea vyetu, mambo yetu kwenye, tutakupata tu huko huko. Yaani wewe kaa kwenye, ukiwa YouTube unaangalia sijui video ya Facebook ya YouTube ya nani, pale pale wanakusuggestia kingine, uendelee. Ndio maana wao zile artificial intelligence, ukiwa usiku wa manane uko tu Instagram yenyewe inajua umekaa masaa mangapi online, lakini masaa online ulikaa masaa mangapi ulikaa unaangalia nini? Hicho hicho wanakuwekea. Kwa hiyo kwenye Instagram unashangaa ili wakupate uende ukakae sana, anakuletea, yani anakusuggestia marafiki. Kwa nini usimwadi huyu? Kwa nini usimweke huyu? Anakuletea, anawaleta huyu rafiki yako huyu, namba yake unayo, amejiunga na nani? Na Instagram. Ingia, anza kumfuatilia, unaanza kumfuatilia, ameposti picha gani? Kumbe huyu mtu ameenda wapi? Afuko kwa anakupitisha vimatangazo nini? Wewe ndio bidhaa. Wewe ndio bidhaa. Facebook bidhaa ni wewe. Yaani yeye anawataka kwa kupitia kale ka platform anawataka. Lakini ukija application kwa mfano ya Mange, wewe sio bidhaa. Wewe umelipa hela ukaingia kwenye ile application ili upate bidhaa. Bidhaa ni umbea, bidhaa ni habari, habari ile unailipia. Kwa hiyo pale katika ile application bidhaa inayouzwa ambayo wewe unalipa ili upate katika ile application ni habari. Ndio maana na yeye anapata malipo kwa sababu anakuletea habari, na zile habari yeye yuko Marekani anazitoa wapi? Inabidi watu wamtafutie habari, hawalipe. Kwa hiyo ile ndio product. Habari ni product. Kwa hiyo wewe sio bidhaa. Yaani yeye na habari zako haendi kuziuza popote, na hakuna mtu amemtuma. Yeye kilichomleta pale ni yeye akupe habari, wewe umpe 1000 moja, mchezo umeisha, wewe utabakia unafurahi na yeye ataondoka na chake. Sasa katika Facebook wewe unapata shilingi ngapi? Sifuri. Facebook yenyewe inakaribia trilioni 1.
Mark Zuckerberg mmiliki, ana bilioni mabilioni karibia 65 na kitu au 70. Wewe unayetumia sio mmiliki, upati chochote. Mimi na video katika akaunti yetu ile ya nani ya akaunti yetu tuna video zaidi ya 200. Tunasababisha watu wengi sana wanaingia YouTube, yani wanakaa YouTube wanaangalia video, wanaangalia video, viewers, kuna viewers, kuna masubscribers karibia 800 wanaenda 900. Tumewaleta tu, njooni. Alafu kuna matangazo mengi yanapita zile ya vile video zile. Wale waliotoa yale matangazo wanawalipa YouTube. YouTube wanapiga hela, sisi tunaotengeneza zile content hatupati hela. Sisi ndo bidhaa. Sisi na tunaowaleta wote hao ni bidhaa. Sababu tunatumiwa sisi, wao kutengeneza hela. Wao hawatengenezi content yoyote, hawatengenezi video yoyote. Nyie wenyewe tu ndo mtajiunga, nyie wenyewe mtatengeneza video wenyewe. Sisi tumewawekea platform. Sasa Lado na wenzake wameitengeneza Forsage, wakaiingiza ndani ya blockchain. Tunawalipa wao shingapi? Hatuwalipi kitu. Data zetu wanazo, wana namba zetu za simu? Hawana. Wana email address zetu? Hawana. Mliona yani Lado hata namba zetu za simu mada online wake hana. Sasa yeye ni mmiliki gani? Sio mmiliki, kwa sababu Forsage inakupatia umiliki wewe. Mtu ametengeneza platform, ametumia hela nyingi kuitengeneza, lakini yeye haimiliki. Anayemiliki ni nani? Ni wewe. Kwenye Facebook na kwenye YouTube na kwenye Instagram kuna watu wametengeneza platform. Wewe unaenda una account, unasema unaimiliki account, umeweka password na username. Wao wanaweza wakaireset na wakakufungia na wakaiblock ile account yako na ukaondoka. Wanaweza, kwa sababu wewe sio mmiliki. Wewe una yani sasa na mpangaji nyumba, unaweza ukamtimua, ile nyumba sio ya kwake. Mwisho wa mwezi huo ondoka, pesa yako ichukua. Kwa hiyo Forsage inakupa umiliki. Je, ni kitu gani kingine kitakupa umiliki? Kitu gani kingine? Hamna. We andika kwenye chat box kama unajua kuna kitu kingine kinakupa umiliki. Mwenye gari akikupa gari uendeshe taxi, utaendesha, utakusanya hela, jioni mpe hesabu yake, afu paki gari hapo. Wewe ukiwa ni dereva daladala, amekupa biashara ndio. Yeka ikifika jioni leta gari hapa na hela yangu. Nimekupa bajaji ndio sawa, utaiendesha wewe ndio. Ikifika jioni ulichopata mimi niletee changu, kilichobakia ni cha kwako, nenda. Forsage tunalipa tupate umiliki. Huu ndio umiliki wa platform, platform yenye nguvu duniani. Sasa naomba niendelee zaidi. Unamiliki nini? Si nimeongelea umiliki. Unamiliki kitu gani? Je, unamiliki zile codes au unamiliki lile account? Kwamba wewe unachomiliki ni account au unamiliki ile website ile forsage.io, unamiliki codes, unamiliki group la WhatsApp, unamiliki nini? Katika Forsage unamiliki mapato yote ambayo yanaingia kupitia katika akaunti yako. Ile linki yako ile ndio umiliki wako.
Ile linki yako, mapato yote atakayopita katika ile linki, ile Forsage smart contract ikiwezeshwa na miundombinu ya Binance Smart Chain, inazichukua zile hela inazipeleka kwako. Wewe ndio bosi, wewe ndio mmiliki. Hii hela iende kwa nani? Iende kwa fulani. Kwa hiyo unamiliki mapato. Ndio maana ukiangalia alivyofundisha Eva siku ya Jumanne, alisema Forsage haitunzi, haina balance yenyewe. Smart contract ya Forsage haina hela. Mtu akiupgrade level 5, ile level 5 inaenda kwa mtu nzima nzima. Mtu akiupgrade level ya 10 BUSD 2500, zile BUSD 2500 zinaenda kwa mtu kwenye wallet ya mtu, azigawanywi kwamba hiki kiende sijui kulipia kodi, hiki kilipia sijui umeme, hiki kilipia vitu gani. Wewe ndio boss. Mzigo unakuja katika YouTube, wanaofanya kazi ni sisi, ila mzigo ukija unaenda kwa mmiliki. Wewe ukiwa unafanya kazi kwenye kampuni, labda kwenye hoteli, unahudumia wateja, unaleta wateja, unafanyaje? Wateja utawaleta, tunataka msosi, leta mguu wa mbuzi, naomba mguu wa mbuzi na ugali. Analeta, unamletea mguu wa mbuzi na ugali, umeleta, I say, hebu kalete chumvi, leta chumvi na pilipili hapa. Jamaa anatandika mguu wa mbuzi, anatandika mguu wa mbuzi, anamaliza na ugali. Akishamaliza, naomba maji ya kunawa. Atanawa, atanawa. Na hebu naomba toothpick. Unaenda wewe unapiga piga tu nani? Trip, vinywaji, vinywaji, vinywaji. Mnakuja. Mkimaliza hicho kishughuli, naomba bili. Unampa bili. Unaenda kumtafutia change, unahangaika kutafuta change huko nje, unaleta sasa change yako hii. Lile rundo lilolikamata ile hela, unaichukua moja kwa moja unaipeleka counter. Unaipeleka kwa cashier pale. Kama ni sehemu ya chakula wanakupa virisiti, unaenda unaviweka. Wewe unalipa pale kwa hela zote. Wakishamaliza anakusanya mauzo ya siku, anapeleka kwa mmiliki. Katika Forsage hayo mambo hayapo. Katika ma network mengine, network nyingine, kuna watu wanakaa kule wanatengeneza kampuni, wanaisajili, alafu wanabuni product. Product wanaweza wakasema hizi product za madawa, ukaambiwa hii dawa inatibu kisukari, inatibu nini, dawa hii ni aloe vera. Hizo aloe vera mbona hapo Tanzania zinaota? Kwenye bustani za watu wanazo nyingi. Kwa nini aloe vera nisikamue nikainywa? Lakini ikishawekwa kwenye viboksi, alafu watu manetwork wakaipigia kelele, ndio inaonekana kwamba ni bora kuliko aloe vera nyingine. Sio kweli. Maembe yaliyosagwa sijui kwenye vitu gani, kaita sijui vitu gani, ndio maembe hayo hayo. Tena haya maembe unayokula ni fresh. Mtu akwambia bwana, hii aka kamkufu aka, aka kamkufu aka kana kusaidia mionzi ya jua ikikupiga, aka kamkufu aka kana absorb aka. Swala ni kwamba wewe unathibitishaje kwamba aka kamkufu kweli kana absorb mwanga? Yaani wewe unathibitishaje? Hauwezi ukajua. Mtu akikupiga kamba akakudanganya, kwa sababu si ni marketers wanapiga kamba sana. Kwa hiyo ako kadude kadogo ako kamkufu kadogo ako, unaambiwa aka kamkufu aka kadude aka ukikaweka kwenye maji, unajua tunakunywa maji sijui na vitu gani gani, sijui vitu gani, aka kana kusaidia aka ukikavaa aka unaamini hiki kitu leta milioni 3. Unaenda unapambana, unaitafuta milioni 3. Unamleta mtu analeta milioni 3. Akileta milioni 3, kwa sababu wewe sio mmiliki,
You bichwa inawaka.
wewe sio mmiliki, ule mzigo wote unaupeleka kwa wamiliki, alafu wao wanakupa commission. Umeleta milioni 3, wanakupa commission, alafu wao wanatulia, wanaendesha yacht, private jets. Si mzigo, si mko wengi Maafrika huko wengi, mnapiga mna empty cup, mnafanya nini, mnasumbuliwa, nenda huku piga mafundi, ye zaga zaga yote, zungusha zungusha. Ukileta mtu Mzigo unaenda kwa wamiliki, wewe unakula commission, alafu wanakuachia wewe mzigo. Hawa watu wasipopiga hela hawa wanakukaba wewe, tunataka hela yetu. Sasa sikiliza, hiyo hela yetu, mimi hapo kwenye hiyo milioni 3 nilikulapo hapo ka 200,000. 2,800,000 zilienda wapi? Jamaa wako huko Marekani wanakula maisha kwa kutumia jasho la vijana wa Afrika, Asia ambao hawajitambui. Yaani kitu kimoja kinauzwa sijui milioni ngapi. Hapo hapo kuna sijui matopu gani, sijui mavitu gani, mavitu gani. Sasa Forsage imewaondoa wote, mamiddlemen wote, kata hao wote. Ukimleta mtu unakula wewe. Hata akija kukusumbua sema ananisumbua, lakini kale kaela nilikala mimi. Huo ndio umiliki. Umiliki sio umiliki wa kelele, kampuni yetu. Kampuni yetu, je, hela. Sisi tunataka kampuni yetu, hela zetu, sio kampuni yetu mzigo wote unaenda kule, alafu kuna watu tena wanawapigia kelele, kuna watu wanawatukuza. Yaani hicho dunia imebadilika. Hii sio mapinduzi tena ya kwanza ya viwanda. Ni sasa hivi umiliki ni wa umiliki. Platform ninaimiliki. Hicho kitu kinawezeshwa na teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, sababu teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda yanasababisha transaction ambazo ni peer to peer. Ndio maana ma Bitcoin yanapiga kazi, unalitoa hapa unalipeleka hapa. My Ethereum yanapiga kazi, unalitoa hapa inaweka hapa. Ikatuletea smart contract, ikaondoa ile mifumo ambayo ilikuwa iwepo, ikakuletea mfumo. Platform ni la kwako, unalimiliki, malipo yanayoingia ni ya kwako, kapambane mwenyewe. Kitu cha mwisho, unamiliki. Unajua unamiliki nini? Yaani hiki kitu ukikisikia leo changanyikiwa. Unamiliki wateja wako. Wale wateja wako ni mali yako. Mimi YouTube nina subscriber 800 wanaenda 900. Wale subscribers ni mali yangu? Sio mali yangu. Wakiamua wanaondoka, wana unsubscribe, wanachomoka. Sio mali yangu. Wakitangaziwa hela, wakifanyiwa matangazo wale watu, data zao zikauzwa, sipewi hata 10 mpaka niambiwe sijui nifikishe sijui viewers sijui wangapi. Forsage inakupa umiliki wa members wako. Sasa namaanisha nini? Wateja wako namaanisha nini? Katika Forsage kuna program ya X3 na X4. Unaenda unamfundisha mtu, nataka kujiunga. Huwa unampa nini? Huwa mnaenda kuwaandikisha watu sijui wa ile makao makuu, sijui kuna kiofisi hapa, kuna nini. Hivyo vitu vipo katika Forsage. Forsage vipo hivyo vitu, kuna ofisi ya kwenda kuwaandikisha hawa watu, hawa wapo? Hakuna. Unampa linki yako. Unampa linki yako. Kila mtu ana linki yake. Ukimpa linki yako anajisajili. Akishajisajili, hela inakuja kwako yote nzima nzima. Lakini huyu mtu ni mali yako wewe, na hiyo haki yako, hatimiliki ya huyu mtu imeandikwa kwenye codes ambazo zipo ndani ya blockchain. Hakuna mtu yoyote dunia hii atakayeenda kuiondoa hiyo haki yako. Mtu akishakuwa downline wako, amekuwa downline wako, labda aache biashara, lakini kwa kutumia hiyo wallet, chochote atakachofanya ni mali yako. Hicho ndicho kitu ambacho wewe umelipia. Hiyo ndio platform ambayo wewe umeinunua.
Ukienda ukawa na hoteli, wateja wakaja, ndio watalipa, watalala usiku huo, kesho yake wanabeba mabegi yao wanaondoka. Siku nyingine watalala hoteli nyingine. Uamiliki, hauamiliki wateja, hauamiliki wateja. Ukiwa una duka lako unauza mchele, mteja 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 mteja, ndio atanunua mchele leo, kesho atanunua Kariakoo, siku nyingine atanunua mchele, ametumiwa mchele kutoka Mwanza. Wakina chuma cha Simiyu wasema, ndugu yangu tumekutumia mchele, mchele umetoka Mwanza na Shinyanga. Kwa sababu mwenye duka hana umiliki. Ndege, leo nimepanda Bombardier, kesho nimepanda Precision, siku nyingine nimepanda KLM, siku nyingine nikapanda Lufthansa, siku nyingine nikapanda British Airways, siku nyingine nikapanda Fly Emirates, siku nyingine nikapanda Qatar Airways, siku nyingine nikapanda Kenya Airways, siku nyingine nikapanda Rwanda Airways. Mandege yako mengi. Kwa hiyo siku nyingine nakata hii, nakata hii, nakata hii. Leo umepanda basi umeenda Mwanza, leo nimepanda basi hili, kesho nikapanda basi hili, kesho kutwa. Wale hawana umiliki, hawana umiliki. Wewe una hoteli leo au una baa, wale wateja wako leo wanakunywa hapa, kesho wamesikia kuna bendi sehemu, sasa tuhamie kijiwe hiki, wanaenda kunywa sehemu nyingine. Kwa hela haziji kwako, hela zinaenda kwa ile sehemu nyingine. Hawana umiliki. Forsage peke yake ndio una umiliki. Ukimsajili mtu unamiliki wewe, akinunua chochote ni cha kwako, lakini kikubwa zaidi na watu wake, na watu wake wote ni mali yako, kwa sababu kuna kitu kinaitwa top overflow, kuna kitu kinaitwa bottom overflow, kuna kitu kinaitwa recycle. Ndio maana mfumo wa Freedom 12 unaielezea vizuri Forsage ni kitu gani. Forsage ni kitu gani? Forsage ni kitu gani? Angalieni huyu jamaa hapa. Apply, wewe ni huyu hapa. Hapa. Wallet yako ina dola 59,860. X3 peke yake. Sijaweka X4. Upline wako ana dola 61,110. Zimetoka wapi? Wewe uliompa, wewe hela uliompa ni dola 5, dola 10. Hii hapa hela ambazo wewe umempatia upline wako, dola 5, dola 10, dola 20, 40, 80, 160, 320, 640, 1250, 2500, 5000. Jumla ni dola 19,925 ndio ambayo wewe utakayompa huyu upline wako. Hizi nyingine zimetoka wapi? Hizi zaidi ya dola 40,000 zimetoka wapi? Akawa anakula virecycle vya hawa jamaa. Wewe ukila virecycle huku, yani wewe ukila virecycle huku, ukala kirecycle cha hapa, ukala kirecycle cha hapa, kirecycle cha hapa cha upline wako. Wewe si ukila malipo matatu cha tatu kinaenda juu. Sasa wewe ukiwa na huyu, yani wewe ukiwa hapa juu ukawa na hili jamaa hili ni mali yako wewe, na hiyo haki yako imeandikwa kwenye blockchain, hakuna mtu anayeifuta. Na wewe pia unamiliki huyu, huyu ni mali yako, ni haki yako, na huyu ni haki yako, na huyu ni haki yako. Atakachofanya kitakulipa. Na huyu naye, kila mtu ana haki yake. Hii program haimpendelei mtu wala haimonei mtu. Kwa kila mtu ana haki. Sasa swali langu linakuja. Sasa utoke, nimeona hapo watu wanaandika, hey, sijui hiyo kitu, hiyo sitaka nisahau hiyo kampuni. Sijui sitaka, ipo siku kuna watu watasema hawataisahau Forsage. Sasa ngoja nikwambie, umepewa umiliki, umepewa kila kitu na una watu. Unafanya nini na hawa watu?
Hawa watu wako unafanya nini nao? Unafanya nao nini? Mnacheka cheka? We na watu wako mnacheka cheka? Hawaingii Zoom, wewe unawaangalia tu. Hawaendi kwenye mikutano, unawaangalia tu. Lini utapata haki yako? Haki yako ni malipo mazima mazima ambayo wewe mmefanyia kazi. Levo ya kwanza $5, haki yako. Levo ya pili $10, mpaka levo ya 12. Kwa hiyo huyu mtu wako ambaye unamiliki thamani yake, umemwona huyu hapa mtu upline, huyu jamaa huyu hapa kampa upline wake $61,110, zaidi ya milioni 100 na kitu. Mtu huyu mmoja tu. Hiyo ni X3, sijaongelea X4. Sasa unaweza ukawa unapiga kelele, oh sijui malipo mazima mazima, ukapiga kelele, oh sijui huko ilikuwa sipati ndoto zangu, oh sijui nimekuja ni ndoto zangu. Usipoelewa the power of ownership, usipoelewa kwamba hawa jamaa ni mali yako, hii timu ni mali yako, inapaswa kukupa, yani ni mali yako, na hesabu ya tajiri ikamilike, hakuna ndoto yoyote utakayotimiza, na hii Forsage utaiona ni chungu. Tumeelewana? Sasa kama bado umetoka vile vile kama ulivyokuja, yani kama umetoka mweupe, yani kama bado umetoka mweupe au juu ukubwa wa Forsage, sina msaada. Kwa hiyo sasa hivi tazamani Forsage katika picha kubwa. Sasa tumewaletea Project Become Millionaire, tumewaletea mfumo wa Freedom 12 kukusaidia wewe mwenye hatimiliki, vyanzo vyako vyote ulivyo upgrade vilipwe na mpaka level 12 upokee malipo mazima mazima. Na ukishapokea malipo mazima mazima, basi uweze ukafaidika, uweze ukapunguza umaskini, uweze ukatimiza ndoto zako kama mtu alivyosema. Hiyo sasa ndio Forsage. Hicho ndicho unacholipia, hicho ndio ulicholipia wewe kujiunga. Je, nisome message. Yaani tumechelewa sana kuanza. Naomba kesho muwai, kesho kuna Super Saturday, alafu Mwanza kuna uzinduzi wa kitaifa wa project ya pre-launch ya Project Become Millionaire. Sasa hakikisha wewe si unapewa umiliki, basi hakikisha wale watu wako wale ambao ni mali yako wameenda kwenye mkutano. Wasipoenda kwenye mkutano, we hujui, yani uelewi maana ya Forsage. Wanaachaje kwenda? Waende kule wakapate elimu, wakishapata elimu warudi mfanye kazi, we upate na wao wapate, kila mmoja apate. Kwa hiyo event, wasiliana na kiongozi wako upate tiketi, watu wako ambao ni mali yako wewe wasaidie, watunze kusudi wakutunze. I want to be billionaire, huyu amesema okay, simple. Okay, good evening billionaire. Okay. Good evening everyone. Forsage. Okay, kikubwa ni uwezo wa kutoa fursa kwa watu wengine ili wajikomboe na umaskini na uwezo wa kufanya kazi kama timu. Okay, kiongozi Pius amesema hiyo ndo sababu ya yeye kujiunga na Forsage. Aya, mwingine kasema nia mbovu, nia mbovu, sijamuelewa. Karibuni sana brothers, mimi pia nimefanya. Okay. Alisema amepambana huko. Okay, cha, okay. Okay, kuna watu wanapeana pole. Mimi mpaka leo okay. Hakika wanaokukataa tunatakiwa kuwajibu kwa mafanikio. Okay.
Anasema upline wangu nilimuita kwenye Forsage kabla sijajiunga, kumbe mwenzangu alikuwa memba wa Forsage na akaniunganisha chini yake. Okay, haya. Ngula Sekondari ipo Kwimba, kilomita 15. Okay. Okay, Pasco Daniel ameongea, amesema alipata elimu nzuri chuo, amepata elimu ambayo inamsaidia. Okay. Nimesoma kuanzia mwaka 2007 mpaka 2017. Mimi okay, haya, sitaki kuongelea mambo ya makampuni mengine. Training wanasifia, asante brother, ila hapa Forsage sharti ndoto zetu zinaenda kutimia. Adelius, usipotambua umiliki wako, usipotambua faida ya madownline wako, na wewe wote kwa pamoja mkashirikiana kufanya, ndoto hazitatimia, kwa sababu Forsage yenyewe haitupi hela, sisi ndo tunaitumia Forsage. Kwa hiyo ni sisi ndo tunaitimiza ndoto zetu kupitia Forsage. Okay, baada ya kuivaa hizo nyingine sitazisoma, hizo sitazisoma. Correct kiongozi Pasco. Okay, hiyo sitaki, pole. Hapa naona tu watu wanaongelea mambo yao ya past. Uko sisomi hizo. Okay, naona okay. Sasa hizi message za leo. Jamani, tunapewa madini ya ajabu na kiongozi wetu, tumpe heshima yake. Okay, anasema hapo. Okay, Bernard, okay, Mikufu, okay, acheni. Okay, naona hapa hamna kitu cha tunakula tizi huku tunasikiliza madini hapa. Okay. Nilikuwa niko nasoma, niliona message nyingi, ila nikaa nataka nione kama kuna chochote cha kujibu. Kitu kikubwa tu ambacho nimesema, sitaki kumsema mtu yoyote vibaya, wala siongelei mtu yoyote, nafundisha na watoa watu elimu. Kikubwa najua hata kuna watu itatokea huko Forsage wasipofanikiwa watakuwa wanaiponda. Kikubwa kila mtu awe responsible. Hakuna kampuni itakayokupa hela, Forsage haitakupa hela, Forever haitakupa hela, QNet haitakupa hela, ila wewe ndio utajipatia hela kupitia Forever, kupitia QNet, kupitia kilimo, kupitia Forsage. Kwa hiyo wewe peke yako ndio unayehusika. Naomba niwatakie usiku mwema, tukutane kesho Mwanza, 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 Mwanza. Mr. Darius huko alishafika, viongozi wengine wote wapo kule, viongozi wa Mwanza kule kiko. Kwa hiyo kesho tutakuwa live katika Zoom, tutapata kutoka Mwanza. Kiongozi wetu walioko kule, kiongozi George atahakikisha kwamba pamoja na viongozi wengine tunapata mkutano live. Bye bye. Bye bye.